Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida yetu, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Karibuni sana. Leo tunaanza kipindi kipya kabisa, kipindi ambacho kina kichwa cha habari kinasema Tambua Majira Uliyopo. Na kipindi hichi kitafundishwa na mtumishi wa Mungu, mchungaji msaidizi pale Umoja Houston, dada Lilian Kasapira. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Priska. Mungu akubariki wewe na dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Amen. Tuombe.
Amen.
Amen.
Amen. Asante sana. Baba na Mungu unaishi katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema na uaminifu. Asante kwa sababu Mungu, kwa majira na nyakati mbalimbali umekuwa ukisimamisha watu wa kusimamia kusudi lako kwa nyakati hizo. Na siku ya leo Mungu umemsimamisha kuhani wetu wa zamu Mchungaji Lilian Kasapira kutoka Umoja Houston, ambaye atakwenda kutuongoza katika kipindi cha leo. Tunamweka mikononi mwako Mungu, ukamtumie kama ulivyokusudia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi wa makanisa ya Umoja, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, kama kawaida, kila Alhamisi tunakutana kuweza kujifunza neno kwa kutumia Biblia. Na kipindi cha leo kipindi kipya, lakini bila kupoteza muda, ningependa nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia na kutupa mchakato wa vipindi vyetu vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi cha leo kwa sala ile ya jioni. Karibuni wengine wote katika kipindi hiki. Basi kama kawaida tunaomba uwe shemasi, na tunashukuru ambao waweze kuwa shemasi. Nimeona baadhi ya watu wakiwa wameweka ile flyer yetu katika status zao za WhatsApp. Tunashukuru sana. Tafadhali basi tumie nafasi hii kwa mara ya mwisho kwa muda huu ukiwakaribisha watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chetu kile kipendacho cha Bible Study kipo hewani. Kwa hivi sasa basi, kama kawaida tupo katika mute. Utakapofika ule muda wa maswali ya majibu, dakika 40 kuanzia hivi sasa, utapata nafasi hiyo katika utaratibu wetu ule tuliotangaziwa. Na umeiona flyer, tuna somo jipya kwa siku ya leo, na mwalimu huyu si mpya, ni mwalimu mpya kwa mwaka huu, kwa maana kwamba ni mara ya kwanza kwa mwaka huu wa 2021 kuja kutufundisha kipindi chetu cha Bible Study. Kwa mara ya mwisho tulimsikia akifundisha kipindi hiki cha Bible Study ilikuwa ni June 11 mwaka jana. Part series ile ilikuwa inaitwa Imani Iliyokomaa, Imani Iliyokomaa. Na kwa kipindi kile basi nilimtambulisha kama Minister Lilian Joseph Kasapira. Hicho ndio tulikuwa tunamfahamu kwa kipindi hicho. Kuanzia hapo basi mambo mengi yamebadilika, mengine bado ni yale yale. Yale ambayo yamebadilika ni kwamba kwa hivi sasa katika kanisa letu lile la pale Umoja pale Houston, yeye amekuwa ni AP yani Associate Pastor, ni pastor msaidizi wa kanisa lile la Umoja pale Houston tangu mwezi Novemba mwaka jana. Yale ambayo hajabadilika ni kwamba bado ameolewa na mzee Kasapira, bado ana mabinti wake wawili, yule mkubwa akiwa ni miaka 17 kwa hivi sasa na yule mdogo akiwa ni miaka 6. Bado ni kiongozi msaidizi wa huduma zetu za Umoja Intercessors, na bado ni mtoto wa Mungu anayempenda Mungu, vile ambavyo aweza kumwandaa. Na kwa siku ya leo basi atufundisha katika sehemu ya kwanza ya somo hili la Tambua Majira Uliomo. Tambua Majira Uliomo, kwa sababu ni Bible study, kuwa basi standby ukiwa na Biblia yako, kalamu na karatasi, kuweza kunukuu yale maswali ambayo utakuwa nayo, kwa sababu tutakupa nafasi ya kuweza kujiweka sawa katika somo hili la Tambua Majira Uliomo. Basi naomba nimkaribishe muda huu AP Lilian Joseph Kasapira akizungumza live kutoka pale Houston, Texas. Sehemu ya kwanza ya Tambua Majira Uliomo inaanza rasmi. Karibu sana.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, haleluya. Basi kwa sababu baba mchungaji ameshaomba, nitaomba tu kidogo kwa ajili ya mimi mwenyewe kujikabidhisha mikononi mwa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunakushukuru kwa kibali kingine, kwa siku nyingine, kwa upendo wako, kwa kunileta katika madhabahu hii mimi kama kuhani wako kwa ajili ya kuja kukileta, kudeliver kile ulichokiweka ndani yangu kwa ajili ya watoto wako, kuleta kile chakula cha rohoni ambacho mfalme wa amani unataka wote tuchukue, tukile na tukue, tusibakie kuwa sehemu ile ile ya siku zote. Baba, nakushukuru kwa kunitumia, maanake wewe unaangalia yielded vessel utumie, na mimi nime yield, niko chini yako Baba, najinyenyekeza chini ya mkono wako dai, uonekane wewe siku ya leo, useme wewe kwa kupitia kinywa changu, utamke wewe Baba, sio mimi, niwe chini sana, wewe uinuliwe, na kutukuza na kuabudu na nakemea kila nguvu ambayo itakuja kinyume na mafundisho haya, distraction za kila aina, ili watoto wako wasiweze kupata haya mafundisho. Ninazifunga kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Nafungulia Mungu wa rehema anga, nafungulia Mungu wa rehema ufahamu watoto wako wote watakaosikia mahubiri haya, watakaosikia mafundisho haya, waliohudhuria leo na watakaosikia baadaye. Baba, leo wakapokee kitu kipya. Leo watoto wako waende wakapokee kitu kipya, wasibakie kuwa pale walipo. Baba, leo watoto wakapate werevu, leo watoto wako wakakupokee kwa njia moja nyingine, bado kwa imani zao, wenye kuhitaji uponyaji kupitia neno hili la Bible study wakapokea uponyaji. Mungu nakutukuza na kuabudu, nasema asante, najikabidhisha mikononi mwako, natambua uwepo wako Baba, na kukaribisha kuanzia mwanzo wa hiki kipindi mpaka mwisho. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, naomba wote tuseme amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen, amen. Basi kama ambavyo tumeshatangaziwa na tumeshatambua, tumeangalia zile flyer zinazozungumza kusema, kichwa cha habari kinasema kwamba tambua majira uliomo. Tambua majira uliomo. Sasa msingi wa hili somo utatoka katika kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 3, tutakwenda kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Msingi wa hili somo utatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini hapo katikati tutakuwa tukisoma mistari mingi mingi ili kuanzia point ambazo Mungu ametupa siku ya leo. Lakini kabla ya hapo, ningetaka kukuomba wewe mtoto wa Mungu na kukusisitizia ya kwamba dhumuni la somo hii, Mungu anataka wewe mtoto wake au kila mmoja atakayesikia hii haya maombi sasa hivi au baadaye, mahubiri haya, mafundisho haya, kwamba uwe funguka, funguka ili uweze kupokea. Inawezekana wazi kabisa ili somo la majira au nyakati au misimu ulishawahi kulisikia kutoka kwa mtumishi mwingine yoyote wa Mungu, lakini siku hii ya leo lipokee kwa upya. Funguka leo, funguka leo, ulipokee ili somo kwa upya kabisa. Fungua maindi yako, fungua ufahamu wako, fungua kabisa ili Mungu aweze kukupatia kitu kipya, kwa sababu neno la Mungu li hai, halizoeleki. Ukienda katika Wagalatia, kama nilivyosema, somo linatoka katika msingi wake katika Mhubiri 3, lakini nitasoma mistari mingine mingi mingi. Naanza na kitabu cha Wagalatia. Wagalatia ile samahani, Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi. Hii ni katika kukazia ule msingi. Hii ni katika kukazia msingi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo kuwa tayari, jiweke tayari, jifungue, kuwa tayari kupokea uzima wa neno la Mungu leo, kwa sababu neno li hai. Kuwa tayari kupokea nguvu mpya, kwa sababu neno lina nguvu. Kuwa tayari kupokea maonyo, kwa sababu katika maisha haya tunahitaji kuwa kuonywa na neno la Mungu. Kwa hiyo kuwa tayari kupokea maonyo, kwa sababu neno lina ukali kuliko upanga. Mpo hapo? Kwa hiyo kuwa pia tayari kupokea uponyaji, kwa maana la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, utapokea uponyaji. Lakini pia utapokea pumziko, kwa sababu neno li jepesi. Umeona?
Neno li jepesi. Kwa hiyo hili neno liko all rounded. Kwa kadiri ya imani yako ndivyo utakavyopokea. Hata Yesu aliwaambia hivyo watu waliokuwa wakipokea uponyaji. Kwa kadiri ya imani yako utakwenda kufanya nini? Kupokea uponyaji siku ya leo. Utapokea ufahamu, utapokea uwerevu, utapokea kitu kipya. Kwa hiyo be open today, mtoto wa Mungu. Twende mbele za Mungu sasa, twende katika kufungua katika kile kitabu cha Ayubu. Sasa twende moja kwa moja katika somo letu. Tutakwenda kufungua sorry, sio Ayubu. Tutakwenda kwanza, tunaenda kwanza na Mhubiri. Mhubiri ile sura ya 3. Tutakwenda kusoma pale. Samani, kuna simu inapiga piga, kuna kelele zinapiga nyuma, kama uongee tafadhali uweke mute ili tuwe kwenye kuelewana. Okay. Mhubiri ile sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 nitakwenda kusoma. Tutakwenda kuanza wote. Mhubiri ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nilivyosema, nimesema msingi wa hili neno linatokea, msingi wa hii ya tambua majira uliomo unatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3. Kwa unakwenda kusoma Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tafadhali naomba tuende kwa pamoja. Kwa kila jambo kuna majira yake, na wakati, nasema na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Naomba utilie maanani katika kila sentensi nitakayosoma. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoteza. Wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheza, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Pale nilisema wakati wa kujenga ni wakati wa kujenga. Ule mstari wa 3 naanza kurudia. Wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Wakati wa kulia na wakati wa kucheza, wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Hiyo ni katika Mhubiri sura ya 3, huo mstari, kwanza huo mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Sasa hapa tumeona katika kitabu hiki cha Mhubiri kuna nyakati mbalimbali, kuna majira mbalimbali ambayo binadamu tunapitia as long as tuko chini ya jua. Kama vile unaona mstari wa kwanza unasema wakati kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo katika majira, as long as uko chini ya mbingu, as long as bado uko hai, unapumua, una pumzi puani mwako, jua ya kwamba kuna kipindi utapitia jambo. Biblia imetuwekea wazi kuwa kuna majira, kuna nyakati, kuna mambo mazuri tutapitia, lakini pia kuna mambo magumu ambayo tutayapitia. Hatuna budi kupitia hayo mambo. Tumewekewa haya mambo wazi kabisa ili tufahamu, tuyatambue na tujue jinsi ya kuchukuliana na haya mambo. Jinsi ya kuendana nayo punde yanapokuja, yanapowasili katika maisha yako, kwa sababu hayana budi kuja, yatakuja tu. Yaani as long as mimi na wewe bado tunapumua, tuko chini ya jua, hizi nyakati zinakuja. Labda kwa kawaida labda umeshawahi kusikia mtu akizungumza kwamba, hata labda wewe mwenyewe umeshawahi kusema kwamba napitia wakati mgumu sana, napitia kipindi kigumu sana. Sasa huo wakati mgumu umewekwa kwa makusudi. Mungu katika kila jambo Mungu analolifanya ni kwa makusudi. Ni kwanza ni kwa utukufu wake yeye mwenyewe, ili Mungu ajulikane yeye ni Mungu, anaweza kukupitisha na kukuondoa katika hilo jambo. Lakini pia ili mwingine pia naye ajifunze, ajue kwamba Huyu kuna jambo analijua, huyu kuna mtu amefanya nini, kuna Mungu anamjua. Lakini pia kuna viwango watumishi wa Mungu tunatakiwa tufike. Ili ufike katika kila kiwango ambacho Mungu anatakiwa ufike, anataka ufike, lazima ujifunze. Kwa hiyo hizi nyakati za mambo magumu, haya majira unayopitia, whether ni mazuri, yale mepesi au magumu, lakini japokuwa mara nyingi sana binadamu tuna ile tabia ya kugunduaga yale majira magumu tu, majira mepesi waga tunayachukulia hivyo hivyo, yani hatuoni kama ni pia hata katika yale mazingira mepesi, yale majira mepesi, wakati wa furaha nini, ni kipindi cha kujifunza pia na kipindi cha kujiandaa, kwa sababu katika kila kipindi kuna kipindi kinachofuatia, kama ambavyo tumeona kuna kipindi cha kupanda na kuna kipindi cha kung'oa kile uliopanda. Kwa hiyo katika kila msimu kuna kinyume yake, lazima itafuatia. Yaani ndivyo Mungu alivyopanga. Umeona? Kwa hiyo unapopitia wakati mgumu, umewekwa kwa makusudi ili ukue, ili tukue sisi wote, ili tufahamu, ili tutambue tuko katika kipindi gani au kitu gani kinaendelea. Umeona? Pia ili tujifunze kwa ajili yetu sisi, au ili baadaye tuje tufundishe na wengine. Yale majira yanakuwa sio kwa sababu yako wewe tu kwamba sasa Mungu labda ametaka ufe au labda sijui ni nini imetokea. Hapana. Kuna, tutaongea huko mbele, tutakuja kuona kuna majira ambayo mengine tunajisababishia wenyewe. Kuna vitu tunajisababishia sisi wenyewe kwa kutokusikia kwetu, kwa ugumu wa mioyo yetu, kwa kuto kufuata maonyo. Kwa sababu kuna msimu wa majira ya maonyo na pia kuna msimu wa kureap what you sow. Kama Biblia inasema fanya nini? Utavuna ulichokipanda. Hilo neno utalikuta katika Wagalatia 6:7. Utavuna ulichokipanda. Hiyo utaweza kusoma tu kwa wakati wako mwenyewe. Ukitaka kuangalia tena utaenda kwenye Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7. Kile unachokipanda utakivuna. Kile unachokifanya baadaye matokeo yake utakuja kuface consequences. Umeona? Kwa hiyo unapopita katika kipindi kigumu ni vizuri kuzingatia kwamba katika hiki kipindi natakiwa nifanye nini. Tutakuja kuona kama Mungu akipenda leo au wakati wa kipindi kijacho, kuangalia nini ufanye wakati unapitia katika haya mazingira magumu. Sasa hakuna mwalimu mzuri kama experience. Mungu anakupitia katika experience ngumu ngumu ili uweze kujifunza. Unaona hata katika kusoma labda au umeshapitia, unasema, anasemaga kuna msemo ile unasema experience is the best teacher. Experience is the best teacher. Yaani ile experience, yale magumu unayopitia, kile kipindi unachopitia ni mwalimu tosha. Kama ukiwa na ufahamu, ukiwa uko katika hali ya kujifahamu na kujielewa, utagundua kwamba unajifunza mambo mengi sana wakati wa magumu, na wewe utakuja kuwa mwalimu mzuri kwa wale wengine. Kwa mfano nachukulia tu kitu hai ambacho kinaendelea sasa hivi, hata wewe mwenyewe unaweza unamjua mtu anayepitia hicho. Kwa mfano mtu mzima, sema labda unataka kuongeza ujuzi wa kitu fulani, unataka kujiboresha, kama nilivyosema viwango. Mungu anataka twende viwango fulani. Umeona? Sasa haiji ile automatically kama umekaa tu kitandani au umelala mara umevikwa joho, umesha graduate. Hapana. Inakupasa uingie shule, uanze registration, ulipe ada. Inakupasa utenge muda uende ukajifunza. Sasa inakuwa ngumu zaidi pale umeshakuwa mtu mzima na unataka kwenda kutaka elimu zaidi, ile elimu ya utu uzimani. Umeona? Inakuwa ngumu zaidi. Sio kitu kibaya, ni kitu kinachoeleweka, ni kitu kizuri kabisa kujiendeleza. Elimu haina mwisho, lakini katika mazingira yale, majira yale, itakuwa ngumu sana. Naomba nimtolee mfano Mchungaji Mangesho. Kila siku anatushuhudia. Hata jana ametoka kushuhudia kwamba ni it's hard. Anapitia katika kipindi kigumu Mchungaji Mangesho. Sio kigumu kwamba eti anapigwa au anaadhibiwa, hapana. Anapanda, yuko katika kipindi cha kupanda, kipindi cha kwenda shule, anataka kwenda kiwango kingine cha tofauti. Mungu amempa ile kwenda kiwango cha tofauti, lakini sasa inabidi apitie kwenda shule. Sasa huyo Mchungaji Mangesho tayari tumesema ni mchungaji, kwa maana ana huduma, ni mchungaji. Kwa maana hiyo kuna watu wanaomtafuta kwa maombi, au hata yeye mwenyewe Mungu akimwambia wapigie watu kwa maombi anawaombea. Kuna majukumu nyumbani, yeye ni baba, yeye ni mume, yeye ni kaka, yeye ni rafiki. Kwa hiyo kuna vitu vingi inabidi attend. Nyumbani watoto wanahitaji chakula, wako shule, mke anahitaji attention, shule inahitaji attention, inabidi ajisomee. Kama kwa sababu ni mchungaji inabidi aandae masomo pia ya kwenda kufundisha. Tumeona last week, wiki mbili zilizopita ametufundisha Bible study. Unataka kuniambia alilala tu akaamka?
Yale masomo yamekuja tu hivi. Hapana, aliset time apart. Pengine akafunga ili aweze Roho wa Mungu aseme naye, akafunga kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu ili kuweza kujua nini cha kufundisha hawa watoto wa Mungu, nini cha kupresent. Bado shule anatakiwa afaulu, kwa sababu haendi tu shule hivi hivi, inabidi ajisomee, kuna mitihani inakuja afaulu. Yote ile muda wa kupumzika unakuwa unapungua. Kwa hiyo ile ni majira ya kupanda, ule ni wakati, ni msimu wa kupanda, sio msimu mwepesi, ni msimu ule ambao anatumia kupanda. Unaona katika Mhubiri, na tena katika kitabu cha Mhubiri nilisema Mhubiri sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 8 ndio msingi wa hili somo. Sasa ukienda kwenye ule Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2 utaona pale inasema wakati wa kupanda. Hiki ni kipindi cha kupanda ili aje afanye nini? Ili aje avune baadaye, ili aje apate yale mema baadaye. Lakini sasa kama akifanya lele mama, kama akisema aanze kujisikitikia katika hiki kipindi, kama akisema aanze kujilalamikia, kujionea huruma, hataweza kuvuna ambacho Mungu anataka akivune baadaye. Umeona? Sasa na pia kama mtu mwingine una go through this alafu hupati ile uelewa, badala sasa unaona kama kuna kipindi inafika kichwa kinakuuma kwa sababu hujalala vya kutosha, hujapumzika. Mwili wa binadamu umeumbiwa kupumzika. Mwili wa binadamu umeumbiwa kulala ili ufanye nini? Upumzike ili uwe refreshed. Lakini sasa kupitia haya mapito unayopitia, mafunzo, elimu, watoto, familia, you don't have enough time, kwa sababu watoto watataka baba, wanataka kucheza na baba, kuongea na baba, baba pengine wanataka kuangalia watoto shuleni, watoto wangu mmejifunza nini leo? Unawapa watoto pia attention, kwa sababu tunatakiwa tuwe na balance katika kila kitu. We must have balance. Haijalishi uko busy kiasi gani, lazima ujifunze kuweka balance. Kuna wakati wa mke, kuna wakati wa watoto, ndio hiyo majira hayo sasa. Kuna wakati wa shule na kuna wakati wa kuhubiri neno, lakini pia kuna wakati wa wewe kufanya nini? Kwenda kupumzika. Sasa usipogundua hapo, utajikuta unaanza kukemea mapepo ambayo hayapo, kwa sababu unaumwa kichwa, umechoka, hujalala vizuri, unaanza kufanya warfare, unaingia kwenye maombi ya vita, unaanza kupigana pepo linalonikamata kichwa na lipiga kwa jina la Yesu, ndararara. Lakini kumbe sio wakati wake, kwa sababu ndio umeokoka, lakini umekosa werevu, umekosa kutambua majira ulioko. All you need to do is go to sleep. Nenda kalale, kapumzishe hicho kichwa, utaamka utakuwa refreshed. Usipogundua utaanza kukemea mapepo ambayo hayapo, utaanza kufanya maombi ya vita ambayo hayapo, ambayo kuna wakati wa kufanya maombi ya vita, lakini sio kila wakati kichwa kinapokuuma ni wakati wa kufanya maombi ya vita. Angalia majira ulioko, tambua majira ulioko, then utajua hapa kitu gani kinaendelea. Na Roho wa Mungu, kwa sababu uko mbele za Mungu, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, umeokoka na unampenda Yesu, umemfanya kuwa Bwana na Mwokozi wako, yule Roho wa Mungu anaishi ndani yako, atakujulisha uko katika majira gani, usipokuwa stubborn. Wengi wetu tuna ile stubborn spirit, tunajua sana, hatumtumii Roho wa Mungu kama ambavyo inabidi tumtumie. Hatumwachi Roho wa Mungu atuelezee, atufundishe, hatumsikilizi kwa sababu ya bize labda, au kwa sababu ya kujua sana. Yote hayo ni matatizo ambayo inabidi leo hii tupone. Mungu leo analeta hili neno kujifunza, majira gani niliyoko, katika haya majira nifanye nini? Je, niongee sasa au nikae kimya? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kuna kipindi cha kufanya nini? Cha kukaa kimya. Kuna wakati wa kuongea na kuna wakati, nasema hapa, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunyamaza, hiyo unapata katika Mhubiri sura 3 ule mstari wa 7b. Wakati wa kunyamaza, wakati wa kunena. Kuna wakati wa kunyamaza, kumkaa kumsikiliza Mungu, na kuna wakati wa kunena, Mungu akikupa cha kunena. Lakini sasa katika kipindi hiki utajikuta mtumishi wa Mungu umelimbikizwa, yani mwili umechoka, kila kitu vitu vinakwenda too much, like yani you can't carry anymore, you can't handle anymore. Badala sasa ya kutumia hekima kusema nikanyamaze, nitulie kimya, nilale ili nipate roho wa Mungu anisemeshe upya, niende nikajue nianzie wapi. Hakuna jambo chini ya mbingu ambalo Mungu haliwezi. Mungu anaweza kila jambo, na ndio maana anavyolileta kwako, analileta kwa makusudi. Kama ni kipindi kigumu, ni kwamba wewe ujifunze, utambue majira ulioko, ujifunze. Ukifurukuta kugaragara na kulia is not gonna help you, it will not serve anything. Unakuwa tu unapojipotezea muda. Kwa hiyo Sasa hapo unafanya nini? Ndio hapo kama nilivyosema, inakupasa kutambua uko katika kipindi gani katika maisha yako, ili usipoteze muda kupigana na mapepo yasiyokuwepo, ili usipoteze muda kulalamika, ili usijisikitikie. Inakupasa kutambua msimu ulioko, majira ulioko. Tambua, ni wajibu wako wewe kutambua. Mimi siwezi kukutambulia wewe, na hata kama nikikutambulia nikikwambia, kwa sababu ya ubishi, kwa sababu ya kile kifuniko cha giza kilicho juu yako, hutaki kuelewa, kwa sababu wengi hawataki kuelewa, hawataki kuambiwa. Labda kwa sababu siku hizi sijui kuna manabii wa uongo, au labda sijui kwa sababu kitu gani, I don't know. Lakini mtu wa Mungu anapokuja kuambia jambo kwamba Bwana, kipindi hiki naona unapitia, kwa sababu wapo ambao wanafunuliwa na Mungu, naona unapitia hili na hili na hili na hili, chukua tahadhari, fanya hiki na hiki na hiki. Sasa it's up to you to take it au kuelewa, au it's up to you kuomba kwa Mungu akuambie. Je, na mtu wa Mungu akija kukuambia jambo lazima inakuwa ni confirmation, kwa sababu tayari ndani yako unakuwa unajua kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo yule mtu wa Mungu akija, anakuja tu kuconfirm, Bwana Mungu amenifunulia hivi na hivi na 1 2 3, chukua hatua. Kwa hiyo it's up to you kuchukua hatua, ni juu yako wewe kuchukua hatua, ufanye nini katika kile kipindi. Umeona? Ujipange, uchukue hatua, uombe Mungu akupitishe katika wakati huo, huku ukiweka bidii. Unaweka bidii. Kwa mfano sasa uko shule, unaweka bidii ili uweze kumaliza. Ni wakati wa kupanda, unahitaji bidii wakati wa kupanda. Unahitaji bidii ili uweze kufanikiwa baadaye, ule uje uvune nini sasa? Uje uvune nini? Utakuja kuvuna matunda ambayo utafanya nini? Ulikuwa umeyapanda. Sasa depending na matunda gani, it's up to you. So unaona? Sasa katika hayo mapito, nani ana qualify hayo mapito? Ni mtu aina gani ana go through hayo mapito? Hizi ni nyakati au haya ni majira ambayo kila mtu, haijalishi wewe ni nani, whether wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mwalimu, ni nabii, wewe ni manager, wewe sijui ni msharika tu wa kawaida, hai wewe ni mwana sasa haijalishi, utapitia kila msimu ambao Mungu ameuallow katika maisha yako. Tutapitia katika kila msimu ambao Mungu anataka nini tupitie. Mungu ambao ameallow, kwa sababu Mungu vitu vingine hivi ana allow, anasababisha, anaachilia vipite kwako, kwa sababu ili ndio kama nilivyosema, ili tukue, tufike sehemu fulani, ili tufahamu, tutambue, tujifunze, ili pia tuje kuwa walimu wa wengine. Naomba tufungue kitabu cha Ayubu, tukasoma kitabu. Tukaenda kumsoma Ayubu, tunajua Ayubu alipitia nini, lakini leo Mungu anataka kuwa mtu wa kufungua akili yako, wa kusikiliza upya. Inawezekana ili somo ulishasikiliza before, lakini sikiliza upya leo. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza, ule kuanzia ule mstari wa 6 mpaka wa 12. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza ule mstari wa 6 mpaka wa 12. Tutaona nini hapo kimetokea. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana akasema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mstari wa 8 inaendelea. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Unaona hapo, huyu Mungu anampinpoint Ayubu. Pay attention to that. Naendelea kusema, sema kwa kuwa hapana mtu kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Unaona shetani alivyo, ana guts za kusemezana na Mungu. Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Mstari wa 10, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Sasa kwa swali hilo, that means alishaenda kumjaribu Ayubu. Alishajaribu, alishaenda kwa watoto, alishaenda huku na huku, ameona kote kumezibwa. Naendelea kusoma mstari wa 10, anasema kazi nasema kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Mstari wa 11, lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyonayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Huyo sasa ni shetani anajaribu kumwambia Mungu. Mstari wa 12, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Unaona sasa, kwanza sasa nataka nikwambie hapo, unaona huyu sifa za Ayubu. Kwanza kabisa tuone kabisa Ayubu hakuwa mtenda dhambi, hakutenda dhambi. Kwa hiyo matatizo au majira magumu yanapokujia mtumishi wa Mungu, jaribu kufikiria na kuangalia na kutathmini. Hapa je, nimejifanya dhambi? Kuna mlango nimefungua? Kuna kitu gani nimefanya kibaya mpaka majira haya yanapitia? Au je, inawezekana Mungu anataka kunipeleka katika level ya tofauti ya maisha haya ya utumishi au katika elimu, katika nini? Ndio maana napitia kigumu kujifunza. Kwa hiyo kuwa na open mind wakati unapitia majira au nyakati au seasons fulani fulani. Sio tu kila wakati ni wakati wa maombi ya vita. Wakati mwingine Mungu anataka unyamaze, ujifunze. Sasa tukiangalia hii katika huu mstari wa 8, katika hii Ayubu 1 mstari wa 8, tunaona pale Mungu kuna sifa hizo sifa. Kisha Bwana mstari wa 8 anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, akamwambia Shetani. Pale chini Mungu akaorodhesha nini sifa za Ayubu, anasema hapana mtu kama yeye duniani. Yaani huyu alikuwa ni mtu wa kipekee. Ayubu alikuwa ni mtu wa kipekee. Maanake alikuwa anamcha Bwana vizuri sana. Na ndio maana hata ukiangalia sifa nyingine anasema mkamilifu na mwelekevu. Upo hapo? Mkamilifu na mwelekevu. Ni mtu ambaye alikuwa anaweza kuelekezwa. Ni mtu ambaye ni mwelekevu, yani alikuwa akipewa maonyo na Mungu alikuwa anayafuata. Umeona? Kwa hiyo alikuwa habishani na Mungu. Habishani, ni mwelekevu, ni mtu mwenye busara, mwenye hekima. Umeona? Lakini pia Mungu anaendelea kumwambia shetani kwamba ni mcha Mungu. Huyu Bwana Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Na pia sio tu hapo, anasema na kuepukana na uovu. Alikuwa ni mtu makini, alikuwa sio mtenda tena dhambi. Unajua kuna vitu vingine wakati mwingine tunafanyaga hizi dhambi za rejareja. Hapa na hapo anasema, ngoja nisikilize kaombea, nitaomba toba baadaye. Ngoja nisikilize kile, au ngoja nifanye, nitaomba toba baadaye. Hizo ni dhambi za rejareja za kujitakia. Sasa dhambi hizo zinakufanya uonekane sio mcha Mungu. Zinakufanya wewe Mungu anakuona wewe sio mwelekevu. Nishakwambia mwanangu, achana na masuala ya makundi ya wenye mzaa, ondokana kwenye makundi ya wenye mzaa. Lakini upo tu kwa sababu labda unaogopa kuwakasirisha watu, sio kuonekana labda kwamba hey, huyu yuko kiroho zaidi. Wacha wakuone uko kiroho zaidi, lakini Mungu anasema uondoke kwenye mabaraza ya wenye mzaa. Kwa hiyo tujifunze leo. Kwa hiyo sasa tunaona Mungu mwenyewe aliruhusu shetani akafanya nini? Akamwataka Ayubu. Mungu mwenyewe aliruhusu. Huyu Ayubu ni mkamilifu, alikuwa sio mtu mwenye dhambi. Mungu mwenyewe amezungumza hapo kwenye mstari wa 8. Unaweza ukasoma tena na tena, ukarudi nyumbani, ukasoma, ukatafakari Ayubu alikuwa mtu gani. Lakini haya majira yalimpitia, majira magumu, wakati mgumu ulimpitia. Sasa sio tu hapo, tukienda ule mstari wa 13, kuanzia ule mstari wa 13 tutaona mapigo yalikuwa yamemwanzia Ayubu. Nitakwenda kusoma ule mstari wa 13 mpaka wa 19. Ayubu sura hiyo hiyo ya kwanza, kuanzia ule mstari wa 13 mpaka ule wa 19. Kwa sasa nakwenda kusoma. Anasema ili sasa shetani hapo ndo anaanza shughuli yake sasa. Si Mungu kashampa ruhusa, anaanza sasa. Anasema ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Pigo hilo limeanza, pigo la kwanza. Nao asanamu wakawaua, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Shetani waga anaachaga kakitu kadogo ili kuja kukutisha kwamba nimemaliza kila kitu, nimekuachia kaka kidole tu. Unaona, that's how the devil operates. Mstari wa 16 anasema huyo alikuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Mstari wa 17. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Naendelea mstari wa 18. Huyo akali, huyo anasema, huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, hao mabinti zako walikuwa wakila na kunywa divai wakati nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, amesema katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaingia hiyo nyumba, pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Sasa hayo ni mapigo. Pigo la kwanza, punda, ng'ombe na punda wamechukuliwa, watumishi wamepigwa na upanga. Bado yule wakati anaongea analetewa habari nyingine kwamba kondoo na watumishi wameteketezwa na moto. Lakini hapo tu hapana, wamekuja makundi matatu, wamefanya nini? Wameiba wale ngamia na wameua watumishi. Haijatosha, amekuja wanne, anasema watoto wako wameuawa kwa upepo umetoka jangwani. Sasa tunaona hapo Ayubu analetewa habari za kusikitisha back to back, back to back. Yani huyu hajamaliza, hajapumwa, huyu mwingine kaja, huyu mwingine kaja, huyu mwingine kaja. Na sasa katika hali ya kawaida ya kibinadamu, kama ni wewe, kama ni mimi, labda tungezirai, labda tungedondoka, tungepata pressure, labda tungedondoka, tungeanza kujilalamikia, kugaragara chini na kulia na kupiga mayowe. Lakini unaona katika Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa 4, narudi tena katika Mhubiri, nimesema somo msingi wako katika Mhubiri kujua majira na nyakati hizi. Anasema ule mstari wa 4 anasema wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza. Katika ule mstari wa 4 utasoma kuna kipengele kinasema hivyo, wakati wa kulia. Sasa haya yalikuwa ni majira yake nani? Ayubu kulia, kwa sababu analetewa habari mbaya back to back. Umeona, huu ulikuwa ni wakati wa Ayubu kurarua mavazi. Ukisoma katika Mhubiri ile sura ya 3 ule mstari wa 7, kile kipengele cha kwanza, so wakati wa kurarua. Ndio maana unasoma katika ule mstari wa 20 katika kitabu cha Ayubu, anasema ndipo Ayubu akainuka akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Kwanza ndipo Ayubu akainuka, akasema, akasimama, akasema afu akararua. Maana hapo ndo anaomboleza. Hiki ni kipindi cha kuomboleza, kurarua. Kisha akanyoa nywele zake. Nakumbuka wakati tunakuwa, mimi wakati ni mdogo kabisa kule kwetu, labda na wengine mtakuwa baba mmesha kupitia hivi, nafikiri baba ni kama kumbe imetokea hata kwenye Biblia imeandikwa, lakini mimi nilikuwa nafikiri ni culture ya Kiafrika kwamba baada ya mtu kuzikwa, labda ile msiba umetokea, baada ya ile siku ya tatu tunanyolewa nywele, tulikuwa tunanyolewa nywele vipara kabisa, unanyolewa kabisa kipara. Sasa hapa inasema kisha akanyoa kichwa chake, ishara ya kuomboleza. Alikuwa katika majira ya kuomboleza na kuanguka chini, akaanguka chini. Hakulia na kugaragara, hakulia na kuita majirani, kupiga mayowe, jamani jirani yule labda mimi, na kuanza kusingizia watu, kusema kwamba labda yule pale ananiangalia jicho kama la kuku, yule kule ananibenulia midomo, labda ndio wamemfanyia fitina, labda wamenifanyia hivi mabaya. Ni no, huyu bwana alikuwa ni mwelekevu, ni mwerevu, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anatambua majira, alitambua kuna jambo linaendelea hapa, hii sio kawaida. Kwa sababu nikijiangalia mimi na usikute atakuwa sio mtu wa kujihesabia haki, lakini kama unajua matendo yako ni masafi, unajua sijatenda dhambi, sijafungua mlango, sijafanya hiki, sijafanya kile. Je, inawezekana labda Mungu ananipitisha sehemu fulani? Unatakiwa kuwa na hekima ya hali ya juu Werevu wa hali ya juu kutambua. Ni wajibu wako wewe kutambua majira ulioko. Usikae ukalia ukajisikitikia. Rarua mavazi yako, nyoa kichwa chako, lakini piga magoti, jisujudie, sujudia kwa Mungu. Mwambie Mungu, hata sasa wewe ni Ebeneza. Mwambie Mungu, wewe ndio unajua, wewe ndio ulinipa mimi. Unaona hapo ukiangalia mstari wa 21, Ayubu 21, Ayubu sura ya kwanza sura ya 21 anasema, akasema kwanza naomba niombe kwanza nianze huo wa 20 ili tuone wa 21 pia unasemaje. Sasa ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akamsujudia Mungu, kumrudishia Mungu sifa na heshima na utukufu, haijalishi situation gani. Mstari wa 21 anasema, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na lihimidiwe. Anamrudishia Mungu sifa, anampraise katika wakati mgumu. Ndio uone sasa sifa ya kumpraise Mungu. Ukiwa mtu mwelekevu, utajua ya kwamba katika kila wakati inabidi umpe Mungu utukufu. Katika kila majira, katika kila season, lazima umrudishie Mungu sifa, kwa maana yeye anaona, sio kipofu. Yeye Mungu anajua kinachoendelea, lakini pia anakuangalia wewe. Je, utatambua majira ulioko mwanangu? Utajua kwamba mimi ni Bwana? Je, utanisujudia au utanilaani? Sasa ukisoma mstari ule wa 22 utajua ukuu faida ya kuwa mwelekevu. Anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Maanake hakumkufuru Mungu. Ni wangapi wetu upigwe na pigo baada ya moja na lingine, kama utamwambia Mungu, hivi upo kweli? Hivi we Mungu upo kweli? Unawezaje kuniachia mimi nikapitia haya? Unawezaje ukaacha mimi nikaumwa kipindi nikaumwa namna hii? Mungu, unaachaje kwa ajili mwanangu akaungua na moto? Mungu, unaweza kuja ndoa yangu ikapitia mapito kama haya? Kumbe ni majira ya wewe kujifunza. Kumbe ni majira wewe unatakiwa uyapitie, ule utambue. Mungu, unawezaje nipitie katika mambo haya katika utumishi wangu na kutumikia mimi Mungu? Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alipitia hayo yote. Kwa nini? Kwa hiyo inakubidi mtumishi wa Mungu uzingatie katika maamuzi unayofanya wakati wa majira magumu au katika mapito magumu. Ni rahisi sana kulia na kujisikitikia watumishi wa Mungu, lakini si ndivyo Mungu anataka tufanye. Sasa unaweza ukapitia katika kipindi mtumishi wa Mungu, ndio maana nimesema wengi wetu tunaweza tukakaa chini tukakufuru, tukalia, tukagaragara na tukaanza kupinpoint fingers, yule jirani mzee mwenye chongo usikute kanifanyia jambo, kumbe hapana, ni majira. Sasa na hiyo inatokana na zile hisia zinazokuja wakati wa kipindi cha mapito hayo. Unajikuta unaanza kusema, he, Mungu wangu, unaanza kumkufuru Mungu, he, yule jirani, he, yule shangazi yangu, he, hivi na hivi. Kumbe ni kipindi cha majira ambacho Mungu anataka upite. Sasa nakaribia kumaliza, watumishi wa Mungu, muda unaenda, ili tuweze kupata kipindi cha majibu na maswali. Sasa ni kuwa makini sana katika hicho kipindi, kuwa makini sana na kazia tena katika kipindi nasema, katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi ya kumwazia Mungu, wala hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Maanake kumbe unaweza ukatenda dhambi katika nyakati hizo, unakaba unahisi vibaya, unakaba unaona, unaanza kupoint finger, unaanza kujiwazia vibaya, unaanza kujisikitikia, unatenda dhambi. Weza wewe ni unajiona kama ni victim. Hapa tunaona kabisa Ayubu alikuwa ni victim, lakini hakutenda dhambi. Kwa maana kumbe unaweza ukatenda dhambi kwa kujisikitikia na bado ukaja ukaripu consequences zake baadaye. Kumbe tunatakiwa tufanye maamuzi, tujifunze kama Ayubu katika, tutambue ni wajibu wako wewe mtoto wa Mungu ambaye unamjua Yesu, umempokea kuwa Bwana na Mwokozi wako, kutambua majira. Mungu amekupa ufahamu, amekupa ufahamu, usiwe kama mtu asiyekuwa na ufahamu. Umeona? Lakini halikuishia tu hapo. Ayubu alikuja akapata pigo la afya. Umeona? Ukienda ile sura ya pili, ile sura ya pili ya Ayubu, sura ya pili ya Ayubu, utakwenda utaona pale Ayubu alikuja akapata pigo baya. Utaona sasa hata afya yake ikawa ni ina utata. Ndio unaona mtumishi, hata wewe kama afya yako inapata pigo, usikimbilie tu kusema nini. Inawezekana kweli ni mapepo, kwa sababu yapo pia yanafanya hiyo kazi, lakini pia kuwa katika utulivu, Usikimbilie tu kutaka kulialia, kujisikitikia. Kaa chini, tafakari, Mungu hapa kitu gani? Msikie Mungu, kuwa katika utulivu. Hapa Ayubu alitambua pamoja na majipu yote, akachukua kigae akawa anajikuna nacho, anajikuna na kile kigae. Lakini tunaona ya kwamba bado aliendelea kumtukuza Mungu. Unajua nazungumza hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia Ayubu sura ya 2 ule mstari wa 9 na wa 10, baada ya yeye sasa kupata hayo majipu hayo, umeona ule mstari, ile sura ya pili mstari ule wa 9, tahenda soma mstari wa 9 na wa 10. Anasema ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa utashikamana na utimilifu wako? Utarudia tena. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa utashikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Yaani yule mama kiufupi ni kwamba alikuwa amemkatia tamaa mume wake. Wamama tupone, tupone wamama, tusiwe wapesi kukata tamaa, tutambue majira. Huyu mama alimkatia tamaa mume wake, akamwambia amkufuru Mungu. Anamwambia, na mama huyu alijua mume wake ni mtimilifu, ndio maana akasema washikamana na utimilifu wako tu, eh? Bado tu unajifanya unamtii Mungu pamoja na yote, una majipu yote haya na kansa hii inavyokutafuna, stage 4 kansa, eh? Mapito yote haya, umefukuzwa kazi, bado unazidi kumwomba maombi kitu gani? Wa mama huyu mama alimkatia mume wake tamaa, akanamwambia amkufuru Mungu afe. Lakini ukisoma ule mstari wa 10, angalia sasa jibu la huyu mtu mtimilifu alivyolijibu, akasema lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Unaona sasa hapo akasema, je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Yaani sasa hapa wanajaribu kudefine misimu na majira. Kuna wakati manake utapata mabaya yatakuja, ni wakati wewe wa kujikaa kujitathmini, lakini pia kuna wakati wa mazuri. Sasa unataka tu upate mazuri, mabaya usipate. Ndio hapo alipoona jaribu kumwambia mke wake, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake. Yaani hakumkufuru Mungu. Alichofanya, alichotumia mikono yake kuchukua ile kigae na kuanza kujikuna na yale majipu. Anajikuna kuanzia, anasema kuanzia wayo mpaka utosi. Nitakushauri ukasome Ayubu mwenyewe, jifanyie tathmini. Soma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza na ya pili. Kama Mungu akupa neema uendelee kitabu chote cha Ayubu. Lakini kupitia hili somo ili liweze kukuingia vizuri, ili upate kulielewa vizuri, soma ile sura ya kwanza na ya pili, utaona jinsi gani Mungu anavyosema. Basi mimi naomba niishie hapo kwa ajili ya hili somo la leo, ili tuweze kupata muda wa maswali na majibu. Nimekula dakika chache, lakini ninamuomba Mungu kwa jina la Yesu, Mungu aseme na wewe siku ya leo. Mungu, ili neno likaingie ndani yako, likakukuze, likakutoa katika hicho kiwango uliko hapo, likakutoa katika kujisikitikia, likakuweke katika mahali pa kujitathmini, mahali pa kujua, kutambua nyakati na majira, kutambua majira uliopo, ili uweze kuchukua hatua, ili usitende dhambi, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Karibu kaka Jerry, uendelee na kipindi kinachoendelea.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu AP Lilian Joseph Kasapira kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili zuri kabisa la majira. Naitwa Tambua Majira Uliomo. Tambua Majira Uliomo. Nina imani basi si tu kwa peke yangu ambaye nilikuwa nasisimka wakati naendelea kusoma zile verses ambazo alikuwa akizitumia mtumishi, pamoja na kujiweka sawa katika notes, kujaribisha kuweka sawa uelewa wangu katika somo zima la majira tuliomo. Lakini basi kama kawaida, hii ni Bible Study, tofauti na vipindi vingine vyote vile. Unajifunza, lakini tunafahamu kama ulikuwa uko serious katika kipindi ukawa unakisikiliza, haiwezekani ukawa unatikisa tu kichwa ukubaliana na kila kitu. Kuna kitu aidha unataka kufafanua zaidi, ama kuna kitu ambacho umekipata katika namna tofauti, na kwa sababu ni mtoto wa Mungu, kama ukipata kwa namna tofauti, basi ni muda mzuri kabisa wa kuweza kutoa feedback, kuweza kushare, kuweza kuchangia katika kile ambacho umeweza kupata katika namna tofauti, kwa sababu inawezekana kabisa kwa wewe kufahamu hili ama kuelewa hilo kitu kwa namna tofauti, basi unatoa nafasi kwa mtu mwingine ambaye labda taa hiyo haikuwaka aweze kupata naye katika namna hiyo. Angalia simu yako kwa hivi sasa, upo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 yani star 6 mara moja tu, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo.
Swali lako ndani ya dakika 2, anayejibu ama kuchangia tutamwongezea dakika ziada, atakuwa na dakika 3. Karibuni, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ni Emiliana huyu, naomba ongeza sauti kidogo.
Yes. Yeah, Emiliana kutoka Houston. Asante sana Pastor Lili, somo limekuwa ni zuri sana. Mimi nina swali. Nitajuaje, umesema kuhusu Ayubu, tunaona Ayubu pale ilikuwa ni mission ya Mungu na shetani kwamba okay, Mungu kaweka dau, shetani kaweka dau mpaka Ayubu akafanikiwa. Sasa kwa mtu kama mimi, nitajuaje kwamba hiki kipindi ni Mungu mwenyewe ameruhusu anipitie, ama hiki kipindi ni shetani tu, labda ushirikina au uchawi au ni nini, kwamba ni mbinu za shetani, Mungu hahusiki. Sasa nitajuaje kwamba haya ni majaribu kutoka kwa Mungu tu ya kawaida, ama haya ni majaribu kutoka kwa shetani? Nitajuaje hapo?
Amen. Swali zuri kabisa dada Emiliana.
Amen, amen, amen.
Kabla hujaondoka, kabla mwalimu hajaingia, dada Emiliana, huo mfano ama hilo swali limekwenda katika jaribu binafsi ama jaribu la wanafamilia, ama either way is fine.
Jaribu binafsi kama mimi.
Amen. Asante sana. Naam, tuendelee. Karibu mwalimu.
Amen, amen. Pia nitaomba labda kama kuna mwalimu mwingine atasaidia kujibu, lakini mimi nitajibu kwa uelewa nilionao kwamba utajuaje kama hayo majira unayopitia kama ni ya Mungu au si ya Mungu. Ndio pale pa kujitathmini kama mtoto wa Mungu. Ndio pale pa kujitathmini kama mtoto wa Mungu. Jichunguze, kuwa na ufahamu. Kuwa na ufahamu. Neno lina, unaona katika kitabu cha, nisomea hapa, anasema katika kitabu cha Wagalatia, Waebrania, sio kwa nini nasema Waebrania. Waebrania ile sura ya 4 ule mstari wa 12, nataka nisome chote huo mstari wote ili uweze kuelewa nini. Mwishoni katika kile kipengele cha mwisho, utaona neno linazungumza nini pale. Lazima Mungu atasema, na anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ukiwa umeshiba neno la Mungu, ukiwa unamtumikia Mungu katika roho na kweli, majira itakuwa ni kitu chepesi sana kwako wewe kutambua haya ni majira yanakuja ni kwa ajili gani. Utajua kwa sababu neno litakuchunguza, neno litakusuta la Mungu litakujulisha kwamba hapa unapopita si penyewe, hapa unapopita ni penyewe, majira haya ufanye ni hatua gani uchukue. Ndio maana pia katika ile ngoja nifungue Biblia tusome pamoja kabisa. Okay, here we go. Ndio maana basi katika kitabu cha Mithali ile sura ya 3, Mithali sura ya 3 inasema hivi, ule mstari kwanza mstari, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Sasa kama unamtumaini Bwana kwa moyo wako wote na wala hauzitegemea akili zako, majira yanapokuja ambayo ni magumu au ni mepesi, utajua haya ni majira gani na ufanye nini, hatua gani uchukue, kwa sababu yeye ndio anayekuongoza. I hope nimejibu hilo swali, na kama sijajibu vizuri, tafadhali naomba mwingine ajibu pia. Amen.
Amen. Asante sana mwalimu kwa jibu zuri kabisa hilo. Kabla sijaenda kwa mwenye maswali, mwalimu ametoa rai hapo. Angalia simu yako, kuna mwingine ambao unajisikia kuchangia katika hilo, bonyeza alama nyota nambari 6 mara moja, jina la kwanza na pale ulipo, nitakupa dakika 2. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nafikiri mchungaji Mangesho, karibu, nitakupa dakika 3.
Yes. Wow, man. Mchungaji wangu, mtumishi wa Bwana Lilian, what a powerful word. Yani ulipokuwa unafundisha, yani nilikuwa ninafurahia Mungu kwa sababu kwa kweli Mungu amekutumia kuongea na mimi Kwa namna ya kipekee kabisa, kwa namna ambavyo umelileta somo la leo kwa engo ambayo nilikuwa sijawahi kuiona tena, kuweza kujua ni majira gani ambayo tuko, lakini vile vile umenitia moyo binafsi niweze kusimama vizuri katika majira ambayo nayopitia. Kwa kweli umenibariki sana. Labda tu kujibu swali la kama kuongezea kile ambacho dada Lina amejibu. Dada mmoja swali zuri sana, na unakuta watu wengi huwa wanakuwaga confused kujua kwamba okay, huyu ni shetani au huyu ni Mungu katika jaribu linalopita. Mimi ninavyoona, yani kwa ushauri mwepesi kabisa na wala sio mkubwa, ni kwenda kwa Mungu na kumuuliza tu Mungu, Mungu, hichi kitu ni cha kwako au ni shetani au ni mimi mwenyewe nina mess up katika akili zangu, yani sijaelewa. Na Mungu ni Mungu mzuri sana, na Mungu atakufunulia, atakwambia kwamba kwa kweli hapa mimi siko hapo, na mimi ni yule ambaye ninaamini ya kwamba Mungu sio Mungu ambaye analeta magonjwa au analeta vitu katika maisha yetu kututesa. Sasa haimaanishi kwamba hautapita katika shida. Labda ni paraphrase, Mungu anaweza aka allow situations katika maisha yako ili aweze kupata attention, sawa, ili aweze kupata, what am I trying to say, ili aweze kupata wewe, yani akili yako iende kwake. Kwa hiyo kuna baraka nyingine Mungu ataondoa, kuna vitu vingine Mungu ataruhusu upate maumivu kidogo ili urudi katika magoti yako, lakini sio ile ya kwamba eti Mungu amekuletea adhabu kwa sababu anakuchukia, hakupendi, umemkasirisha. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba hebu tumtwange huyu mtu na magonjwa na nini. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, unaona. Sasa haimaanishi ya kwamba hakuna mshahara wa dhambi upo, lakini sio kwamba ni Mungu anaachilia adhabu kwa sababu amekuchukia. Anytime Mungu anaruhusu shida katika maisha yako ni kwa sababu anakupenda, anataka mgeukie yeye. Kwa hiyo basi nadhani samahani, ninajirudia kidogo, the best place to start ni kumwambia God, I'm confused, huyu ni shetani au huyu ni wewe? Na Mungu ni mzuri, ata clarify, atakuonyesha, atakwambia kwamba huyu ni adui. And there is a way katika nafsi yako utaona kabisa kwamba this is an attack of the enemy, especially kama umekuwa ukitembea na Mungu vizuri, umekuwa ukitembea katika ahadi zake, umekuwa ukitembea katika mapenzi yake, sawa. Alafu kitu kikatokea, unajua kabisa kwamba ni shetani, lakini ukawa kitu kibaki kikatokea, utajua kabisa kwamba hapa kwa kweli sidhani kama kuna mkono wa Mungu uko hapa, unaona. Lakini on the other hand vile vile unaona, unaweza kuwa unatembea na Mungu vizuri, lakini vitu kikatokea katika maisha yako, jipime. Je, nilikuwa namtafuta Mungu? Je, ni Mungu anajaribu labda kupata attention yangu mimi? Unaona. Kwa hiyo there is many, kuna njia nyingi katika kuliangalia hilo swala, lakini nadhani msingi tu ni wewe kumrudia Mungu, mwambie Mungu, God, is it from it kutoka kwako au ni shetani tu? Nadhani Mungu atazungumza na wewe, atakuelekeza vizuri kabisa na atakwambia namna gani aweze kusimama, uweze kusimama na yeye. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Asante kwa changizo zuri kabisa hilo, Pastor Mangesha. Kabla sijawahi kumuuliza swali mchungaji Absalom, naomba nikunyanyue hapo ulipo. Swali kutoka studio, katika sehemu ya upande wa pili wa swali la dada Emilian. Nitatumia jina tu random. Let's say Joseph ni mtumishi wa Mungu, amepita alichopitia Ayubu. Swali la muuliza swali dada Emilia lilikuwa kwa yeye binafsi, kwa maana mtumishi, wewe binafsi unapitia kwenye kitu, unajibisha kuangalia hapo Mungu anataka kusema nini. Sasa tuangalie katika familia ile, mtu na watoto wanne, mmoja kashikwa na magonjwa kama hivyo amefariki, in this case let's say ukimwi, mwingine kawa mlevi, mwingine anafeli mitihani. This means kwamba hamna blessing katika kizazi chako chote, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu. Katika somo hili la leo, are we getting kwamba inafika sehemu for fun, Mungu anaona kwamba Ngoja nasemezana na shetani hapa kumwonyesha jinsi gani Joseph amesimama na mimi, lakini familia yake yote inateketea. Hivyo hiyo ni sehemu ya mpango wa Mungu ili tu aweze kuongea na shetani kumwonyesha kwamba Joseph amesimama na mimi, ni mtu wangu. Sababu Joseph hawezi kupigwa, yeye amesimama.
Haleluya. Ayubu unamaliza.
Amen.
Yeah, nimemtumia Joseph kama kutoka kidogo kwenye Bible.
Okay.
Yeah, karibu mchungaji.
Okay. Kwanza nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Pastor Lilian kwa fundisho zuri, na pia kwa changizo la Pastor Mangesho. Nadhani sitakwenda mbali sana. Kitu cha kwanza kitakachokusaidia wewe katika mazingira unayopita, weza unapita katika jaribu ambalo Mungu ameliruhusu au jaribu la shetani, cha kwanza unachotakiwa kujua uhusiano wako na Mungu ulivyo, ndo utadetermine kinachokuja mbele yako ni jaribu kutoka kwa Mungu au jaribu kutoka kwa shetani. Sasa ukishajua uhusiano wako na Mungu ulivyo, kama alivyogusia Pastor Mangesho, unapoona uhusiano wako na Mungu hauko vizuri, unaweza ukasema labda kuna mlango fulani umeufungua, labda ndio kitu hichi kinakuja. Na ukishagundua hivyo, maana yake unakwenda kuziba ule mlango, unarudi vizuri kuendelea na uhusiano wako na Mungu. Sasa unapotembea na Mungu, wewe umeshajijua level yako ya kumjua Mungu inakusaidia sana kukabiliana na chochote kinachokuja mbele yako, na sio kwamba imekuja tu kwa Ayubu, ukija hata kwa Danieli walikuwa wako ready kufa, kutupwa kwenye mitume wote walishia kuliwa na nini. Hao wote waliweza kutolerate hizo situation kwa sababu ile level yao ya mahusiano na Mungu ilikuwa kubwa. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kinakuja mbele yao walikuwa wanaweza kukipima katika ule uhusiano wao na Mungu ulivyo. Sasa kama uhusiano wako na Mungu uko kwenye level ya juu, maana yake unajua wewe kufa bado utakuwa wa Mungu, watoto wako kufa bado ni wa Mungu, wao wamekufa wawe hai ni wa Mungu. Kwa hiyo inakusaidia wewe mwenyewe kujua kwamba hauna kitu, yaani watoto sio wa kwako, mali sio za kwako, na wewe mwenyewe sio belong to yourself. Kwa hiyo huna wasiwasi Mungu akifanya chochote anachokusudia kufanya, kwa sababu Mungu anaweza akaamua kufanya chochote katika maisha yako. Anaweza akaamua kuwachukua watoto wako wote ili kukusaidia kupiga vita vizuri kusonga mbele. Anaweza akakuondoa ili watoto wako waweze kupiga vita vizuri kwenda mbele. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anafanya, Biblia inasema tukiwa hai tu mali ya Mungu, tukiwa tumekufa tu mali ya Mungu. Kwa hiyo ukishajua kitu, ukiwa katika mazingira yoyote, wewe ni mali ya Mungu, hautatishwa na chochote ambacho kinatokea kwenye maisha yako. Kikubwa ambacho unaangalia ni je, hiki kitu kimetoka kwa Mungu? Na utajuaje kimetoka kwa Mungu? Uhusiano wako na Mungu ulivyo, kwa sababu uhusiano wako na Mungu utakavyokuwa ndio utaweza kudistinguish kati ya hivi vitu viwili. Kama uhusiano wako na Mungu unakuwa sio mzuri, ni vigumu kutofautisha. Ndio maana katika Ufunuo anakuambia heri uwe moto au uwe baridi, kwa sababu ukiwa hapo katikati utapata shida. Lakini ukiwa moto, then kikija kitu chochote hapo, au unajijua uko pande gani, ni rahisi sana kuona Mungu anafight kwa ajili yako. Na ndio maana katika kitabu cha Mambo ya Nyakati Mungu anasema yeye jicho lake linazunguka kila siku kote duniani ili kujithibitisha ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu kwa wote waliokamilika njia zao kuelekea mji mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa unatembea na Mungu, uhusiano wako na Mungu uko vizuri, ni rahisi sana kujua hili ni jaribu kutoka kwa shetani, na ni rahisi sana kuvumilia. Na Biblia inasema kwa kila jaribu Mungu ataweka mlango wa kutokea, na mmoja mlango wa kutokea ni kustahimili kama alivyofanya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kwenye kongamano la pili, kongamano la mwisho lilokwisha, moja kati ya masomo ambayo tulikuwa nalo ilikuwa ni somo la time management. Tulifuatilia kwa makini sana. Kwa hivyo basi tarehe 20 ya mwezi huu tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Lazimika niweke nukta kwa hivi sasa. Niwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika kipindi hicho cha siku ya leo. Shukrani za pekee zimrudie AP Lilian Joseph Kasapira kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu ya kwanza.
Tunaomba Mungu aweze kumweka vizuri zaidi sehemu ya pili wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Lakini kabla tujitawanyike, basi naomba nikurudishe tena Mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako za kufunga kipindi kama bado nazo, and then sala ya jioni vile vile. Karibu.
Amen. Basi mimi nimshukuru tena Mungu sana sana, kwanza kwa dawati zima la Bible Study kwa kutuletea mtumishi wa Mungu Pastor Lilian siku ya leo. Mungu awabariki sana Dada Priska na dawati zima la Bible Study.
Amen.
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 Amen. Asante sana. Jambo la pili nimshukuru sana Pastor Lilian kwa jinsi ambavyo ameleta fundisho hili vizuri kabisa siku ya leo. Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina, amina. Asante sana baba, asante.
Na mwisho niwashukuru watu wote kabisa kwa kuchangia maswali na maoni katika kipindi hiki. Mungu atubariki sana sana. Na sasa nitakwenda kufunga kwa baraka. Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Pastor Absalom Nasua kwa nasaha na kuweza kutuelezea kipindi chetu kwa siku ya leo. Shukrani za kipekee vile vile kwa dada yangu Emiliana kutoka pale H-Town kwa swali zuri kabisa ambalo limefunga kipindi kwa siku ya leo, na Pastor Magesho katika changizo la swali lile, na bila kumsahau kwa mara ya mwisho tena niseme Apilina Joseph Kasapira kwa kuwa pamoja nasi katika sehemu hii ya kwanza, tukiwa na ahadi ya kukutana tena wiki ijayo, Mungu akituweka salama, katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, Brother Jimmy, Sister Hilda, naitwa Jerry Mkony, katika wote amani Bwana, tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya makanisa haya Umoja. Prayer line kama kawaida ya saa 12 asubuhi kwa siku ya kesho. Sehemu ya pili ya kipindi hiki itakuwa ni muda kama huu kwa siku ya Alhamisi. Tunatakia wote amani Bwana, tukutane tena katika kipindi vijavyo. Amen.
Amen.
Amen.